Mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa mwanachama wa kwanza kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais kwa Zanzibar kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2015 baada ya kuikosa mara kadhaa katika chaguzi zilizopita. Maalim Seif anasema ana matumaini makubwa ya kushinda nafasi hiyo kutokana na imani anayopatiwa na wanachama wa chama hicho. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Abdallah Pandu.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya jimbo la Bububu wilaya ya Magharibi Unguja, Maalim Seif anasema anahitaji kuwafanyia mambo makubwa ya kimaendeleo wananchi wa Zanzibar, hasa yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuyatekeleza.
Kwa hivyo nasema yako mengi ambayo sisi imeshindwa kuyafanya. Kama mimi Wazanzibari watanichagua ngaongoza serikali ya umoja wa kitaifa, basi hayo inshallah.
Kuhusu afya yake, anasema yupo makini kiafya na kiakili, hali ambayo imemhamasisha kuingia katika kinyang'anyiro hicho.
Naamini ni mzima, ni mzima kimwili, ni mzima kiakili, na utakuthibitisha hayo na kualika asubuhi tuje tufanye mazoezi pamoja kila siku. Tafadhali.
Pamoja na serikali ya umoja wa kitaifa iliyopo Zanzibar, Maalim Seif anadai kuwa bado suala la kuwatimizia haki ya msingi wananchi halijafikiwa, akitolea mfano vitambulisho kwa Wazanzibari.
Kwa maoni yangu sasa hivi haki hamna. Na mfano mdogo tu, swala la vitambulisho. Kuna watu wangapi wenye sifa ya kupata vitambulisho?
Wanachama mbalimbali wa chama cha wananchi CUF wamejitokeza katika hafla ya kumshindikiza katibu mkuu wao kuchukua fomu ya kugombea urais wa Zanzibar.